Kutoka Wizara ya Afya ya Tanzania kuna taarifa ya kupongezwa kwa mgodi wa Geita Gold Mine kwa kutoa elimu ya masuala ya ukimwi na kifua kikuu. Taarifa zaidi inasema, Kamati ya Kudumu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya masuala ya ukimwi na kifua kikuu imeupongeza mgodi wa Geita Gold Mine kwa kutoa elimu ya masuala ya ukimwi na kifua kikuu kazini. Pongezi hizo zimetolewa na mwenyekiti wa kamati hiyo, Mheshimiwa Fatma Hassan Tof, mara baada ya kutembelea mgodi huo na kupokea taarifa ya utekelezaji wa afua za ukimwi na kifua kikuu. Mheshimiwa Tofik amesema sehemu ya mgodini huwa na watu wengi wanaopata maambukizi ya kifua kikuu kutokana na mazingira wanayofanyia kazi kuwa na uvumbi jingi, na kuitaka migodi kuboresha mazingira ya kazi kwa wafanyakazi ili kujiepusha na ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa upande wake, naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel ameitaka migodi kutotiririsha maji taka yenye kemikali katika vyanzo vya maji ili kuepusha wananchi kupata maambukizi ya magonjwa mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa saratani. Mikoa ya kanda ya Ziwa inaonekana kuongoza kwa ugonjwa wa saratani. Anasema tumeamua kufanya utafiti kujua nini kinasababisha tatizo hilo kukua kwa kasi kubwa, maana ukija hospitali ya magonjwa ya saratani ya Ocean Road wagonjwa wengi wanatoka kanda ya Ziwa, amesema Dr. Mollel. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu nyingine katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa nyingine. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.